Darasa yameanguka, hamna pa kusomea wanafunzi, tunahangaika pa kusoma, tunasoma nje, tunashindwa kuelewa kwa maana tunasoma kwenye jua.
Serikali naomba itujengee madarasa na ofisi. Tunashindwa hata na kuandika, tunaandikia chini.
Shule yetu ilipatwa na maafa mnamo tarehe 15 mwezi wa 11 baada ya mvua kubwa kunyesha ikiambatana na upepo mkali, hivyo ikaathiri madarasa manne yakawa yameanguka na mengine kuzuiliwa na upepo. Kwa sasa tuna madarasa sita ambayo yamebaki, wanafunzi ni 1209 wakiwa wavulana 582 na wasichana 627.
Mkurugenzi, afisa mpango andike mtasari, itoke milioni 4 kwenye mfuko wa jimbo, ikiwezekana kesho ingie kwenye akaunti ya shule ya Butibu, kesho ingizwe kwenye akaunti ili wafundi pale waanze. Hili tunaita tukio la dharura. Hili sio kwamba tunajenga, ni tukio la dharura kwa sababu madarasa yalishaanguka, fedha hazijaingia bado, na kwa sababu halmashauri haiwezi kukosa fedha, ziende pale kwanza kwa kutumia roko fundi. Injinia aje kesho pale aangalie hii takwimu, apitie yale madarasa. Wananchi wameshasogeza mawe pale, na nimeombe wananchi, kama mnaona mahala kuna kokoto, sisi wenyewe tuanze kushikana mashati kesho, yale madarasa yafanyiwe finishing. Mimi niwapongeze sana wananchi wa Butibu sana, kwa kweli niwapongeza sana kutoka kwenye moyo wangu kabisa. Sijawahi kuona kijiji kimejenga madarasa manne kwa mpigo, kwa nguvu zao wenyewe. Hongereni sana. Na kwa sababu pale kuna milioni 25 na Butibu ndo mahala ambapo mwasisi wangu wamelala, na mfuko wa jimbo, na mimi mbunge naomba niongeze pale milioni 4 zingine. Sasa hizo milioni 4 za mbunge kupitia mfuko wa jimbo zinatakiwa ziwahi kabla ya halmashauri.
Mosi, tunafahamu changamoto iliyopo shule ya msingi Butibu. Bahati nzuri mimi binafsi ni afisa bajeti wa idara. Tunafahamu tuna maboma ya vyumba vinne na ofisi moja, na hata vilivyoezuliwa kwa mvua ni vyumba vinne na ofisi, na kuna madarasa chakavu ambayo tuliyabomoa. Ninapozungumza tumeweka kwenye bajeti ya mfuko wa serikali kuu kukamilisha vyumba vya madarasa vinne kwa bajeti inayoendelea.